Kwa majina naitwa Joseph Ndosi, ni wakili kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Nimealikwa hapo kwenye kikao na taasisi ya TARO kwa ajili ya kuongelea haki za wasanii, hususan kwenye masuala ambayo yanahusu moja kwa moja wasanii katika maendeleo ya sanaa. Sisi tukiwa kama walezi wa sekta ya sanaa ni wadau muhimu sana. TARO ni wadau wetu na wanahusika moja kwa moja katika kutetea haki za wasanii, na sisi kwa vile tuna regulate taasisi ambayo ina regulate sanaa, basi ni jambo la msingi tumeona tushiriki na tumediscuss kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya sanaa kwa ujumla. Asante.
Hi, naitwa Agnes Suleiman Kahamba almaarufu kama Aggy Baby. Mimi ni msanii wa muziki, msanii wa maigizo, pia ni mwanaharakati. Kwanza niko hapa kushiriki katika kikao hichi cha TARO kwa sababu TARO ndio sehemu ambayo sisi wasanii tunatoa matatizo yetu. Tunatoa yale ambayo sisi wasanii tunapitia katika maisha. Hatuna sehemu ya kuongelea, lakini tunashukuru TARO kwa kuandaa mijadala kama hii na kushirikisha taasisi ambazo zinaweza kuwa sisi kwa namna moja au nyingine hatuwezi kuzifikia kwa haraka, lakini kupitia kikao hiki cha TARO basi tunaweza kukutana nao na kuongea changamoto zetu. Mfano mimi ni msanii wa muziki. Sisi msanii wa muziki tuna kero nyingi, tuna changamoto nyingi, lakini tunapokuja kukutana na taasisi kama BASATA, taasisi kama COSOTA, taasisi kama BAKITA na taasisi zingine ambazo zilikuwepo katika kikao hichi, maana yake zinaweza kusikia kero zetu. Zinaweza kusikia yale matatizo ambayo sisi tunayapata, tunayaface ambayo wao hawezi kuyajua, mfano kwa kuweza tu kuyaona kwenye mitandao, lakini zipo zile kero ambazo za ndani tunazozifikisha hapa, na wao waweze kutupa solution, au wao waweze kubadilisha rada katiba au kubadilisha kitu ambacho kinaweza kutusaidia sisi wasanii wa kike au wasanii wote wa muziki na wasanii wa maigizo kupata haki zetu na pia kunufaika katika kazi zetu, sanaa zetu tunazozifanya, ili ziweze kufika mbali na tuweze pia kuiwakilisha nchi yetu mbali zaidi, sio tu Tanzania, kwa sababu kama mama alivyosema kwamba sasa hivi sanaa inatakiwa tuipeleke kibiashara, sanaa iwe mbali. Awamu hii ya rais wetu ameweza kutupa chachu na tuweze kutupa motivation ya sisi wasanii kujiona kwamba tunaweza kuwa watu wakubwa. Lakini hizi taasisi zetu kama BASATA, COSOTA, BAKITA na taasisi zingine zina support katika hilo. Basi kupitia TARO tumeweza kuongea nao direct na tumeweza kufikisha kero zetu na pia kupata misaada ya kisheria ambayo sisi kama wasanii wakati mwingine huwa tunakosa. Kwa hiyo kikao hiki kimekuwa kina manufaa kubwa na kimetupa solution. Inawezekana zile matatizo yetu ambayo tulikuwa tujui tunatatua vipi, lakini tumepata sehemu ya kusemea matatizo yetu.
Naitwa Ali Ramadhani, ni mkuu wa idara ya sheria katika taasisi ya kutetea haki za wasanii Tanzania TARO. Leo TARO tulibahatika kufanya kikao na wadau wa sanaa pamoja na mamlaka zinazosimamia sanaa Tanzania, ambako tulibahatika kuwepo na watu wakilishi kutoka BASATA, wakilishi kutoka COSOTA, kutoka Mfuko wa Utamaduni pamoja na Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA. Lengo la kukutana nao ilikuwa ni mjumuisho wa mwendelezo wa vikao vyetu tulivyoanza kufanya toka tarehe 10, ambako tulikutana na wadau tukakusanya maoni, ambako tarehe 10 tulikuwa na kikao kilichokuwa kinahusiana na wapiga picha na watengeza maudhui ya mtandao. Lakini tarehe 12 pia tulifanya kikao kingine kilichokuwa kinahusisha masuala ya ujumuishaji ya kijinsia katika sanaa. Hivyo basi, baada ya kukusanya maoni mbalimbali kutoka kwa wadau, walitoa mapendekezo yao. Yale mapendekezo ndo yakatufanya sisi tuweze kukutana leo na mamlaka ili kuweza kuwafikishia mapendekezo yaliyotoka kwa wadau. Baada ya kukutana na mamlaka, tukawapa mapendekezo na wao wakatupa majibu yao. Hivyo basi, baada ya kikao hiki, Mungu akipenda, tutakuwa na kikao kingine ambapo tutachukua mapendekezo ya wadau pamoja na majibu ya mamlaka za sanaa, tutaenda mpaka bungeni ili kuweza kufikisha, lengo lote likiwa ni kuweza kufanya marekebisho katika sheria na sera zinazoongoza sanaa ya Tanzania.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi, uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo.
Kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.